Ndugu yangu bwana, mimi kiukweli wewe ni rafiki yangu. Sasa nimeona kwamba una umuhimu sana kwenye maisha yangu, ndio maana nimeamua kuja kukushirikisha swala hili. Kama unavyojua, mimi niko busy sana na kazi zangu na nabanwa sana. Kwa hiyo kujigawa, kuangalia nyumbani, kuangalia kazini na mishemishe zingine nakosa huo muda. Na ukija kuangalia sometimes naweza nikatoka nikarudi usiku, nikarudi jioni. Kwa hiyo kutwa nzima sijui kinachoendelea kwangu ni nini. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba wewe kama ndugu yangu, kwa sababu unajua lako ni langu, langu ni lako. Kwa hiyo kuna namna fulani unaweza kunisaidia kwenye hili.
Yaani hapo mimi nakuwa kama sijakuelewa au sijakupata vizuri. Funguka, go straight, straight forward, tell the truth. Si unanielewa? Kwa sababu ukianza kona kona, wewe unanifahamu mimi vizuri, mimi nakufahamu wewe vizuri. Changamoto yako idadavue, nijue nini shida, unataka mimi nikusaidie nini. Lakini sasa ukianza sema hivyo hivi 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 hivi, hayo mambo ya Mrisho Mpoto mimi siyawezi.
Kiukweli kabisa ndugu yangu, kwanza nimekushirikisha kwa sababu wewe ni mtu muhimu na nimeamini unaweza ukalifanya hili swala vizuri kabisa. Na kama nilivyokuambia kwamba ninapotoka nyumbani sijui kinachoendelea nyumbani kutwa nzima mpaka niwe off labda, lakini nikiwa kazini sijui chochote kinachoendelea nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka unisaidie kidogo baadhi ya vitu pale nyumbani kwangu.
Mm.
Ehe, yani unajua natamani nijue mke wangu, natamani nijue maisha anayoishi mke wangu mimi nikiwa kazini.
Aha, yani wewe sasa unataka mimi niwe naiangalia familia yako. Kwa hiyo haya sasa utachagua niwe natoka saa ngapi? Niwe asubuhi labda kuanzia saa 1 naenda naangalia kama ipo, saa 7 mchana naangalia kama ipo, saa 2 usiku naangalia kama wapo, au naangalia kwenye mfumo gani? Funguka.
Wewe hapa mtaani ni kontawa, unaelewa vitu vingi vinavyoendelea hapa.
Mm.
Kwa hiyo siamini kama mke wangu anaweza akatoka hapa kwenda sehemu nyingine na umbali wa kilomita kadhaa, wewe usimwone au usipate taarifa.
Aliwatani. Ah, kumbe wewe utakiwa useme Bwana Nanga, naomba unichunguzie mke wangu, nijue anatoka na nani, nijue ananisaliti, nijue nyendo zake, miondoko yake. Sasa unavyofumba fumba kama Mrisho Mpoto hivi nakuwa nashindwa kukuelewa, ila hapo sasa nimekuelewa. Hicho ndio kitu ambacho utakiwa uzungumzie.
Yani lugha nilitaka kutumia kidogo ni
Usiogope, usiogope, kwa sababu mimi hata nikija kukukopa wewe huwa nakwambia bwana, nina changamoto ya kodi, bwana, nina mgonjwa, bwana mama hivi.
Ndio hivyo ndugu yangu, nashukuru kwa umenielewa, kwa sababu mimi nilivyokuwa naongea, unajua kiukweli kabisa hakuna mwanaume ambaye anapenda kuonekana mwanamke wake anachepuka au anamsaliti na yeye kwenda kuongea mbele za watu, anaonekana kama mdhaifu.
Anamsaliti kabisa kweli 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 kweli.
Lakini ndio kwa sababu
Kwa hiyo kazi inaanza lini?
mimi nilikuwa nafikiria kuanzia sasa, kwa sababu mimi muda sio mrefu hapa naondoka.
Sawa, la kwako la kwangu. Wewe umenisaidia vitu vingi na unaendelea kunisaidia vitu vingi katika hili. Sitahitaji hata sumni yako, nitaifanya hii kazi kwa weledi kweli kweli, nitaifanya kazi hii ipasavyo, nitahakikisha kila kitu kinaenda kuwa sawa. Na katika kazi hii sihitaji ujira, sihitaji malipo hata sumni. Yani ujue kuhusu hela mimi nitapata wapi kwako, mimi najua tu mbele hapo kuna ada za shule, shule zimeenda kufunguliwa huko, kuna hii miula hapo tunatakiwa tulipe. Mimi nina shughuli gani ndugu yangu kama sijaja kupiga hodi kwako? Kwa hiyo lazima nipambanie jambo lako.
Basi sawa ndugu yangu.
Lazima nipambanie jambo lako, japokuwa tu haya mambo yanatokea hapa, Ronaldo ndo hivyo katoka. Basi mimi nikwambie tu kwamba kila kile ambacho nakiona ni sahihi, basi sisi tuko pamoja. Na mimi nasema kazi yako nimeipokea kwa mikono miwili na kazi yako nitaifanya kwa weledi.
Basi ifanye kwa umakini ili asijue kama unamfuatilia.
Siwezi. Sheria ya kwanza ya uspai, usijulikanike kama wewe ni spy.
Yeah.
Hiyo ndo sheria ya kwanza.
Kwa sasa hapa ndo unaenda au unarudi?
Mi naenda nyumbani.
Ah, ndo unaenda nyumbani?
Mm.
Ah, basi samahani, naweza nikapata namba yako ya simu? Au andika basi. Save nani?
Na.
Na aya. Na kutext hapo J.
Aya, poa.
Aya. Ah, wewe umeona chombo iko?
Wewe mwanangu, wewe naye kwa kujiendekeza eh.
Kujiendekeza vipi?
So uoni ule.
Sema wewe mwenyewe yule demu mkali sio mkali.
Sema leo mkanyoka.
Wewe unaongea kwa udogo Shomi. Yule Black Beauty afu kaenda hewani hivi. Ngoja ni save kabisa namba yake hapa.
Ujue mimi namuonaga tu. Namuonaga tu anapita. Ile sijui kinakaa pande zipi.
Hao unaonaga tu ile.
Namuonaga anapita sana.
Na bora nilivyomwahi mimi kuliko ungemwahi wewe mambo yangekuwa mengi.
Unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo nanga, haishi wizi mbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa nanga, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa nanga huyo sasa ndo nanga. Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia
Ah, Jay.
Oya, nakwaje?
wenzake,
Kama kaa.
Good.
Ah, fresh.
Oh, hawezi amini.
Eh.
Nimetoka kuonana na yule mchumba.
Ah, yule mchumba wa jana pale.
Yeah.
Ujue mimi ndo maana nikashangaa. Huyu mwanangu mbona asubuhi asubuhi hivi mtaani kwangu?
Kwa sababu gani unajua?
Eh.
Hata mimi nilikuwa nimetulia hivi. Nashangaa natumia message, bwana njoo. Njoo home hapa, mimi niko mwenyewe nahitaji company, ndio maana nikaja. Sema nimeonana naye pale nikasema ngoja kwanza niende kwa mwanangu hapa nimjulishe nipo mtaani kwake afu ndo
Ah. Yeah. Sasa hapo wewe mwambie apandishe huku juu. Yaani apandishe huku juu uje kupoa naye geto.
Yaani aje hapa kwako.
Eh, yani uje kupoa naye hapa, mimi nakuachia geto.
Kwa rafiki yangu mimi mtu kaniita nyumbani kwake pale kabisa Utawala, wananiambia tena nije naye hapa.
Unamwaminije mwanamke Jei?
Kwa nini?
Yaani huyo kakuambia hivyo ili mradi ujiongeze. Yaani wewe ndio uwe final decision, maamuzi.
Ingekuwa hivyo angesemaje ujue bwana, kama upo free tafuta sehemu hivi na hivi. Yeye kaniambia pale pale, yani Utawala pale pale kila kitu, si uko mwenyewe?
Ah, kwa hiyo kakwambia utawala.
Utawala, nikasema yeye yuko mwenyewe. Sema nini ujue?
Eh.
Nikae pale mpaka mida ya jioni jioni hivi ndio inakuwaga jao, kwa sababu pale sikuna mjomba wake.
Mm. Ah, maana ujue naogopa, ujue sasa hivi watu wanachekechwa sana.
Acha woga bwana, wewe Shomi bwana.
Sasa hapo angalia. Naweza kukutana tena ndoa ya mkeka.
Sasa umeona kwa jinsi ule mrembo jinsi alivyo vile, mi hata ndoa ya mkeka nakubali.
Eh. Ah.
We mchumba mkali ule, wewe unaongea kwa udogo.
Ah, je.
Sasa fanya kitu Shomi.
Eh.
Hem, nielekeze hapa duka la madawa la karibu hapa nikachukue zana. Si unajua.
Sasa duka la madawa si hapo?
Au wewe unazo?
Wewe. Ah, mimi mwanangu mimi sina, mimi sio vitu vyangu.
Oh. Basi ngoja niingie hapo nikachukue.
Eh.
Mimi sitaki nipige kizembe.
Haina noma, hapo tu juu ukipandisha. Ila sawa, hakikisha kabla hujatoka mtaa huu lazima tuwasiliane.
Hiyo imeisha hiyo.
Au sio?
Mimi lazima nije hapa mwepesi.
Poa, mimi niko ndani basi.
Poa.
Ah, ila je.
Una eneo kubwa.
Hamna, usijali, ndio maana nimekuita. Sasa nyumba kubwa kama hii jamani, nakaaje mwenyewe?
Na kweli inakuwa dhambi.
Karibu.
Asante.
Nanga ni mtu fulani, na vitu vyake hawaendani.
Anko. Sikia.
Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka
Njoo haraka nyumbani kwako, njoo haraka nyumbani kwako. Kazi ulionituma kazi ulionituma njoo haraka nyumbani kwako. Sasa hivi. Aja, mistoki.
Unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake.
Jamani, leo nitafaidi mimi mtoto wa watu. Haki ya Mungu wenyewe. Katika watu wanaonipagawisha. Wewe namba moja. Unafikiri? Wewe gusa moyo wangu.
Amna jamani, mbona upo kawaida?
Wewe wote unadunda kwa ajili yako. Nataka nijiachie leo. Yeah. Usivue, ngoja.
Nini?
Kuna watu. Karibuni.
Sasa umeona bwana, ile kazi ulionituma nimeifanya kwa usahihi, kwa ufasaha kabisa kabisa kabisa. Maelekezo yako ndo kile nilichokifanya. Mtuhumiwa ni huyu hapa. Tulia, tulia. Wewe fala nini wewe?
Tulia.
Mwenda wazimu. Mbona kwanza kuwabadilisha tu mawazo yao?
Nimefanyaje?
Wewe hujui ulichokifanya. Kwa hiyo sisi watu wazima kutwa zima tunahangaika, tunaseti mipango, tunachora ramani kwa sababu ya mpuzi kama wewe afue hapa utakaondoka unamwacha nani? Sisi tumefuata nini hapa? Sisi tumefuata nini? Usitukele. Mimi nimetumwa kazi ya kukufuatilia wewe, sio kazi nyingine unaotaka kunipa. Hiyo kazi sijapewa na wala ujira wake sijui, sawa? Ila ukilazimisha nafanya. Napokea oda kaka.
Kwa hiyo ndo mkali kutembea na wake za watu. Unajua anakula nini? Unajua anasuka hela anatoa wapi?
Mke wa mtu, nani wewe mke wa mtu? Jamani, mimi nilikuwa sijui chochote yani.
Wewe jinsi unavyomuona huyu kasuka seti ya sofa imekaa hapo, unajua anajihudumia mwenyewe. Usha kuongezea hela ya kochi?
Yaani mimi kaniambia nije.
Ulisha kulipia hela ya umeme?
Sikaniambia nije utawala yuko mwenyewe.
Umeshindwa hata kujiongeza.
Na kweli utawala. Utawala yuko mwenyewe utawala. Kwa hiyo wewe ukimwangalia jinsi alivyokuwa mzuri, muonekano wa hapa, ulihisi anafanya kazi gani au hajakwambia anafanya kazi gani? Hujauliza kazi, ila ulimuona anapendeza. Kaka, tunasikiliza oda yako.
Sasa sikia. Huyu inatakiwa afanywe kitu awe wa mfano, mtaa mzima ujue.
Kabisa.
Yaani kitu kinachokufanyia hata watani wajue kabisa kwamba kuna kitu kafanya.
Kama unaamua kufanya onyo.
Mimi nipo chini.
Wewe tulia, wewe tulia.
Chini unataka umchungulie nani? Yaani unatembea na mke wa mtu bado unataka uchungulie watu.
Nani Kevo mimi namjua. Mimi namjua yake Kevo, eti mimi nishawahi kutembea na wake za watu mimi unavyonijua, mimi unamjua Eh?
Huyu noma. Huyu noma. Huyu anatembea na wake za watu mfululizo.
Mimi nilikwambia huyu mzoefu.
Papo hapo.
Sasa umesikia? Huyu atakuwa mfano.
Nisikilize. Mimi niseme kitu kimoja. Kama yule anayemjua akathibitisha ni tabia yake, mfano usiwe wa mtaa, mfano uwe wa taifa. Yaani kama unafanya kitendo kiwe cha mfano, basi taifa zima litumie hicho kitendo kama mfano kwamba ukiwa na mke wa mtu unafanyiwa hivi.
Yaani mimi sijafanya, yani
Sasa umesikia, usiwe mkaidi, yakabadilishwa maamuzi yakawa ya watu wengi.
Yeah.
Msikilize ndevu. Tanzania ishtuke.
mimi
Yaani kama unaamua kufanya tukio, fanya tukio linakuwa funzo la taifa. Sawa sawa.
sijafanya.
Hii michezo ya kujaribu jaribu hii wanafanya watu wengi. Sawa sawa. Ila kama unatoa funzo ama somo liwe la taifa na kusikiliza.
Jamani, wewe mwambie sijafanya, haki ya Mungu.
Sasa usipige kelele.
Yaani hata ukinikagua mimi sijafanya.
Usipige kelele. Subiri uwe mfano.
Sijaanza ni yaani
Ulikuwa unasema?
Yaani kama anakuwa mfano basi dunia yote ijue. Na kwa sababu nishamwambia sana acha hataki.
Sawa. Bas,
Kawe
Kevo
asiwe funzo la
wa mfano.
mimi unavyonijua, yaani sijaanza, haki ya Mungu.
watu
Yaani mimi sijafanya chochote.
Sawa sawa. Usiwe mkaidi tukashiriki wengi. Wewe kuwa mvumilivu.
Haishiwi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa Nanga huyo, Sasa ndo Nanga